Nimepata kazi rafiki yangu, nimepata kazi. Unaweza kuamini? Kuna mama alikuja nyumbani akawa anazungumzia kuhusiana na hoteli na vitu gani. Nimepata kazi ya kufanya usafi katika ile hoteli na kusaidiana na wengine. Najua itakuwa ni kazi ngumu. Najua sijawahi kufanya kazi kama hiyo. Lakini angalau nimepata kazi ambayo itanisaidia mimi japo niendeleze maisha ya familia yangu, mama yangu na mdogo wangu Angel. Sitaki Angel aje afanye kazi kama hii. Nitajitahidi niweze kumtoa Angel katika hili wimbi ambalo anapitia sasa hivi. Nitajitahidi. Nimemwomba yule mama ikitokea nafasi aweze kunipatia, kwa sababu ninaweza nikaendeleza kitu chochote ambacho atanikabidhi. Rafiki yangu, huu ni mwanzo mzuri kwangu. Kazi ya usafi rafiki yangu, unaijua ilivyokuwa ngumu? Huyo mama umekutana naye wapi? Unajua Tanya, mimi najaribu pia kukutafutia kazi. Rafiki yangu, sitokuacha ufanye kazi huko. Kazi ya usafi. Tanya, umesoma mpaka umefika chuo hujamaliza tu, lakini unapewa kazi ya usafi. Kwa nini asingekupa hata kazi ya keshia ama kazi nyingine yoyote? Kwa nini huyo mama amekupa kazi ya usafi? Hiyo kazi uliipataje? Rafiki yangu, hii dunia haina usawa. Laiti kama tungejua mbeleni kinachokuja kutokea, labda tungejipanga. Lakini mimi sifurahishwi na hii kazi. Itabidi niendelee kukutafutia. Kuna mahali waliniambia kwamba watakuita. Itabidi niende tena nikawaombe waweze kukuita. Ni kazi ya bakery, kupokea pesa. Messi, kila mtu anaitamani kuwa na rafiki kama wewe. Rafiki ambaye ni mzuri, rafiki ambaye ananisaidia, hakuniacha hata pindi ninapopitia changamoto zangu. Umekuwa ukipigana vita yangu, imekuwa ni ya kwako. Messi, ukipata hiyo kazi ni sawa, nitashukuru. Lakini pia kwa hii naona ni mwanzo mzuri, kwa sababu angalau nitapata kitu cha kuweza kuwatunza kina mama na Angel. Bila mimi kupata chochote watateseka. Messi, tutaendelea kutafuta pamoja rafiki yangu. Lakini huwezi kujua, labda huku unaweza kukutana na mtu akanisaidia. Ni sehemu ambayo ina watu wengi. Unaweza ukaja siku moja na ukaja ukatizama, ukaja ukaona. Ni sehemu kubwa, ni hoteli kubwa. Sikatai rafiki yangu, lakini haya hayakuwepo ni malengo yetu. Malengo yetu umesahau. Tulikuwa tuwe na mafanikio, tufungue kampuni pamoja, tushirikiane na mambo yaweze kwenda vizuri. Sikiliza nikwambie Tanya, naelewa unasema hivyo kwa sababu ya maisha ambayo unapitia sasa hivi, lakini usijali, tuko pamoja. Baba yangu angekuwa na moyo mzuri, sidhani kama wewe rafiki yangu ungepata shida. Unajua baba yangu ni dikteta, yaani hata ukimwambia kitu chochote unaanza kuwaza kwanza. Nilipomwambia masuala ya rafiki yangu, hiyo sura tu aliyoionyesha sikutaka kuendelea. Lakini rafiki yangu, bado sijakata tamaa, tutapata kazi nzuri. Hii nenda kafanye tu mwanzoni, lakini sitokuacha hapo. Tutapigana hii vita pamoja mpaka tufungue kampuni. Sawa Messi wangu, unakumbuka jina la kampuni yetu? Tame Enterprise. Tanya na Messi Enterprise. Bado nalikumbuka. Ndoto zetu zitatimia. Zinaweza zikachelewa rafiki yangu, lakini tutazitimiza. Eti wewe, naona mmeanza kuingiza wanaume huku nyumbani. Yaani mjomba tu kufa, mmeanza kuleta wanaume. Hata mama yenu hajali kwamba kuna wanaume wanaingia katika hii nyumba. Na wewe umekaa hapo kila wakati ni kuangalia hiyo TV. Kingamuzi kimeisha. Kamwambia mama yako atoe zile pesa za mjomba zilizobakia aweze kununua kingamuzi, kwa sababu hata sisi wengine pia tuna nyakati zetu za kuweza kuangalia TV. Halafu nataka nijue huyo bwana aliyekuja ni wa kwako ama ni wa dada yako? Nasikia mmeanza kujiuza.
Jamani, mbona mapema sana mmeanza kufanya kazi za ajabu? Ha? Unajua mnanishangaza. Watoto wadogo mna mambo makubwa. Kumbe hata shule mlizokuwa mnalilia mlikuwa msomi. Sasa mlikuwa mnanicheka nini Mishi? Mimi kufeli na kupata sifuri, wakati kumbe masifuri tuko wengi. Mwangalie huyu. Unafikiri kazi za kujiuza rahisi kama unavyozifanya wewe? Mama yako ndo anatakiwa awe akufikirie, kwa sababu anayejiuza ni wewe. Nani asiyejua? Unatoka kwa mwanaume huyu unatanga kwa mwanaume yule. We sema bwana, umekuja hapa unataka Angel akusaidie, mwanaume gani amekuja? Na kwa bahati mbaya umepotea njia. Najua ungemuona. Kwa jinsi alivyokuwa tu wa kupendeza, ungeanza kumrukia rukia kwa tabia zako mbaya. Nani asiyejua? Halafu nyinyi mmekaa mmejazana katika nyumba yetu, wakati kwenu kuna waka moto. Umewahi kumpigia baba yako na kujua anaendeleaje? Ngoja nikupe siri. Baba yako amepiga kwenye simu yetu ya mezani. Yuko hospitali huko. Pelekeni mwende mkamuone. Mmekaa tu hapa mnapishana na sisi katika nyumba yetu, hamtaki kuondoka. Wanga nyie. Baba yetu amepiga? Atapigaje hapa? Baba anaumwa. Mbona mama ajui? Yaani umeshindwa kumwambia mama kwamba baba anaumwa? Umeshindwa kumwambia mama kabisa? Hivi wewe Angel, mbona ni kishetani kidogo we mtoto? Yaani mtu akikuona hawezi kufikiria jinsi ambavyo ulivyo. Jina lako na wewe mwenyewe uendani. Je, baba yangu ikitokea amekufa? Ndio maana mama anasema mlimuua baba yenu, kwa sababu huwa hamjali. Mnafikiri kila mtu ni mwanga kama mlivyokuwa nyinyi. Sikiliza nikwambie, wewe kashetani kadogo. Kama unanichezea mchezo, nitakata hiyo masikio yako makubwa kama punda. Mwangalie kwanza, weupe wa karatasi. Huna maana, mjinga kabisa. Unawezaje kufanya mambo ya kipumbavu namna hiyo? Yaani mnakaa mnaficha siri ya ugonjwa. Ugonjwa kweli? Kama unaweza kuja hapa kuulizia mabwana, kwa nini usiulizie ugonjwa? Usimpigie babako simu huko ukamuuliza na ugonjwa gani? Sikiliza nikwambie wewe, sijidai kwamba unamjali baba yako. Mngekuwa mnamjali baba yenu, msingemwacha huko wakati mnajua anaumwa, mkaja mkakaa katika nyumba yetu. Naelewa mnakimbia vumbi zilizoko katika majumba yenu. Mnatamani muwe na maisha kama ya kwetu. Sikiliza nikwambie, sitowapa amani hata kidogo. Nitawatetemesha we na mama yako yule. Ataanguka na sukari kama sio presha. Mwangalie. Nani mwanga? Wewe na mama yako ndo wanga. Nasikia mnapaa usiku. Na ninakwambia mtashindwa na hapa nyumbani mtaondoka. Huu mwanzo tu. Huu mwanzo tu nakwambia. Subirini, picha kamili linakuja. Muangalie kwanza. Njaa itakayowapiga nyinyi ni njaa ya maana. Nitawanyosha punda maji. Alafu wewe una mdomo wewe. Una mdomo kama kitu gani?
Hey dada jamani, tunaomba tusaidie. Si unamwona mzee mwenzangu namna ambavyo alivyo? Unamwona mzee mwenzangu jinsi ambavyo alivyo jamani? Ni mpaka afia hapo kwenye yako ka wheelchair. Mlichoweza kumpatia ni huduma ya wheelchair jamani. Hii hospitali imekuwaje? Ina maana si hospitali wazee wanatibiwa bure jamani. Hebu angalia, mimi nimetoka huko nyumbani kwangu nikamleta huyu mzee. Ameanguka kule ndani kwake. Ngoja nikwambie, huyu mzee anakaa mwenyewe. Dada, hebu msaidie upate baraka bwana. Kwa nini unakuwa na roho ngumu? Huyu si kama baba yako. Basi kama sio baba yako, si kama babu yako jamani. Ina maana baba yako akija hapa, hata kama akiwa hana pesa, huwezi kumhudumia. Yaani uko tayari baba yako akatike roho yake hapa hapa, hata kumpeleka hapo hapo ukampeleka akapata usaidizi hakuna. Kama hatuna hiyo pesa ya kulipa, je, tutapata wapi pesa? Angalia, sisi ni wazee, tumezeeka, tunakaa tu nyumbani jamani.
Baba, natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini hizo ni sheria ambazo zipo, ni mpaka ulipie. Labda mngevuka maji mkaenda ile hospitali ya mkoani, ile wangeweza kuwasaidia, lakini hapa hizo ndo taratibu zilizopo. Ni lazima ulipe pesa ya kuweza kumwona daktari, ndipo mgonjwa wako aweze kuruhusiwa kumwona daktari. Naelewa hicho unachokisema, lakini siwezi kuvunja taratibu za hospitali. Hii ni hospitali ya private.
Baba, ni hospitali binafsi. Unataka nifukuzwe kazi baba yangu? Kwa kweli, hebu wapigie ndugu zenu. Hata kama ameanguka, hamna pesa, lakini mtakuwa na ndugu. Ni shilingi 50,000 tu kuweza kumuona daktari. Baba, jitahidi. Mbona ni pesa ndogo ukilinganisha na ukoo wenu ulivyokuwa mkubwa? Ukoo una watu wangapi baba? Familia ina watu wangapi? Natamani.
Dada wewe. Dada, yani unasubutu kusema hayo maneno kabisa? Ina maana kungekuwa na watu wengi, si wangemleta hapo hospitali? Ngoja tena mimi nilikuwa napita njia, nikashangaa mtu naita haitiki, naita haitiki. Dada, nikwambie tu, najua hii ni hospitali binafsi, lakini tunaomba utusaidie. Hata ikiwezekana mimi nipige magoti, niko tayari, lakini msaidie mzee mwenzangu asije akafia hapa. Itakuwa ni balaa, itakuwa ni lahana. Kweli nimeamini siku hizi uhai unanunuliwa. Yaani huwezi kupatiwa hata kahuduma kadogo jamani. Kwa kumwangalia tu kwa nini ameanguka. Yaani ni mpaka ulipie. Oh jamani. Sasa tutatoa wapi hiyo pesa? Basi ngoja nikwambie, hebu jaribu kumtibu basi. Wakati mimi nikiendelea huko nikienda kupitisha mchango.
Baba, mbona nimekuelewesha? Mimi sitibu. Mimi kazi yangu ni kufanya registration. Kama ungekuwa umeshalipa, mgonjwa wako angeshamuona daktari na angeanza kupata matibabu. Baba, mi nadhani kitu sahihi ni wewe kuweza kuwapigia ndugu zenu. Sina kitu kingine cha kuweza kuwasaidia baba yangu. Natamani hata ningekuwa na Panadol ningempatia, lakini sina.
Mzee mwenzangu, hii ni bora ningekoroga hata ule uji wa machungwa ukanywa. Yaani hapa ni kama tumekuja tu bure. Jamani, kichwa kinaniuma kwa sababu hizi hospitali za siku hizi hata wajali kwamba huyu ni mtu mzima. Mzee mwenzangu, una maneno ya kuweza kusema. Najua ni mgonjwa, lakini hapa hii maneno ni lazima iweze kutatulika. Tulipe yako kwa pesa ukamwone huyo daktari. Oh, mzee mwenzangu, hey, hii ni changamoto sasa. Ni changamoto nakwambia tena. Mzee mwenzangu, yani hapa kunaonekana kuna tatizo linaendelea. Na inavyoonekana kabisa, labda tumpigie mke wako huko mjini. Hawezi kuleta hizo pesa kama ana pesa zozote. Ina maana mpaka anakaa pale. Ina maana kuna tu pesa ambacho atakuwa nacho. Hawezi kuleta hapa uweze kutibika. Eti baba. Norbert, mimi nadhani unirudishe tu nyumbani. Hapa sioni kama nikipata huduma. Na kuomba rafiki yangu, pole kwa kukusumbua. Najua umejitahidi. Ikitokea nimekufa, basi ni wakati wangu utakuwa umefika. Norbert, huyo mke wangu hata ukimpigia simu hawezi kuja. Nilimwambia kwamba sijisikii vizuri, na alisema kwamba nimezoea kulialia. Kwa hiyo familia yangu hainijali. We nirudishe tu nyumbani, nitakula mitishamba basi. Nakushukuru Norbert, lakini pole pia kwa kukusumbua. Naomba nirudi nyumbani nikapumzike.
Kale kasichana katanifaa. Kasichana ni karembo sana. Katafanya kazi mwanzoni na baadaye nitamtafutia kazi ya aina nyingine. Ataniletea wateja wengi. Jamani, Dorcas, leo nimekuwa ni mwenye bahati sana. Sikujua kama ningeweza kukutana na haka kasichana.